Kitabu cha John chapter 6. Kitabu cha Yohana mlango wa 6. Wakati ambapo mnapofungua niulize hili swali. Wakati unapofungua nisikize ukiendelea kufungua. Hivi ni nini huwa ni kipimo cha kanisa sahihi? Ndio mtu aseme hili ni kanisa zuri. Ni nini huwa kimeangaliwa? Na majibu yanaweza kuwa tofauti tofauti. Kila mmoja anaweza kuwa na mtazamo wake. Kila mmoja anaweza kuwa na mtazamo wake kuhusiana na kutoa jibu la swali hili. Sasa tuufuate mtazamo wa nani? Yule atasema kanisa nzuri ni hili, kanisa bora ni hili, kanisa zuri ni hili. Sasa wote wanatoa maoni yao. Sasa yepi maoni yaliyo halisi? Tukitaka kuwa salama tumsikize nani? Kwa sababu kila aliye na kanisa lake ana sababu za kusema hili ndilo sawa kwa sababu ya hii na hii. Lakini sasa ni upi mtazamo wa kufuata? Je, ubora wa kanisa unaweza kuelezewa kutokana na nini? Je, ni kutokana na wingi wa miujiza au kutokana na ukubwa na uzuri wa jengo lao au kutokana na kwamba kanisa lao ndilo lilianza ulimwenguni? Unajua kila mtu ana sababu zake ni kwa nini yupo mahali alipo. Nafuata hili kanisa kwa sababu ndilo la kwanza ulimwenguni. Hilo kanisa letu ndio lilianzishwa la kwanza ulimwenguni. Hilo ndilo kanisa halisi kulingana na yeye. Kwa hiyo kulingana na historia, unaona wanakaa pale kulingana na historia. Historia ya kanisa letu bwana, wacheni yenu yameanza juzi juzi, letu ni lile la kwanza na ndilo halisi. Hicho ni kipimo chake. Mwingine anapima kulingana na ufahari, jengo nzuri, kanisa kubwa, ndio kanisa kubwa, the largest church imeshaijengwa na kifahari zaidi, hiyo ndio kanisa. Lile ndilo kanisa bwana. Wacha leni ya makuti haya, kaone kanisa, ukiingia ndani yani utaki kutoka, lile ndilo kanisa. Ukiangalia vioo vyake, milango na madirisha yake, ile ndio kanisa. Na wengine bado tasema kulingana na wingi wa watu wa lile kanisa. Lile kanisa bwana limejaa. Lile ndilo kanisa lina watu wengi, kanisa linaloongoza kwa idadi ya wingi wa watu. Hiyo ni kigezo mojawapo ambayo mtu anaweza kutoa kwa mawazo yake. Kanisa kubwa zaidi lazima ni zuri sana. Ukiangalia wale watu wote wanaingia pale ni wengi sana na hawawezi kuwa wamedanganyika. Lile ndio ukiona vile linafuatwa na watu, limejaa sana, lile ndilo kanisa halisi. Na mengine mengi. Sijui wewe ukiuliza kanisa bora zaidi unalipima, utalipima kwa kutumia nini? Ukilipima kwa wingi wa watu na kwenu lenu lina watu wadogo, ndio mwanzo wako wa kuchukia la kwako, kwa sababu utasema kanisa letu huwa liko na watu wachache, kwa hiyo uko pale ukiliona halifai. Kwa sasa pia makanisa mengine kulingana na akili na hali za watu inapimwa kulingana na utajiri. Ni nini kinasemwa pale? Watu wamebarikiwa, watu wanaendesha magari, watu wana nyumba kubwa, watu wana mambo makubwa makubwa, wanang'aa. Huwezi kuona mtu ana champali pale, watu pale wanavaa vizuri, matajiri, washirika wameinuliwa, washirika wamebarikiwa, ni wachache ambao hawadrive pale. Yaani huyu ni mtu anaelezea sasa, bwana, lile ndilo kanisa, watu wamebarikiwa. Hapana kule kwenu mnaabudu na mko maskini, siku zote mnaomba na hakuna kitu kinabadilika.
Angalieni kanisa fulani bwana, watu wametajirika, watu wamefanikiwa, they are blessed. Mtu wa chini pale sana, yani sijui ana nini, yani mtu wa chini pale ana motorbike, watu wengi pale ni lile kanisa bwana ndio zuri. Hiyo ni maoni ya mtu kulingana na utajiri wa waumini pale, na pengine hata lingine litapimwa kulingana na utajiri wa mchungaji. Ile kanisa bwana, mchungaji wake umesikia habari yake? Huyo mchungaji bwana, msafara wake ukiuona, hiyo mchungaji ana magari mazito, na sio mbili, sio tatu, sio 10, ana ndege na sio moja. Sifa hizo, yaani katika enzi hizi sasa tunaanza kukagua na kuchambua na kuona ni wapi panafaa. Ni wapi panafaa. Sasa hiyo yote ni mitazamo wa watu, kipate ingine unaongezea pale, lakini tunajiuliza, na Mungu anasema nini? Kwa sababu yeye ndio mwenye kanisa. Amelielezeaje kanisa zuri? Ni lipi? Likoje? Na je, linapimwa kwa uaminifu wa waumini kwa dhehebu lao? Kuna wengine pia ambao wakifuata kanuni za dhehebu kwa ukamilifu, wale ni kanisa zuri, yaani wamefuata vile ambavyo wameagizwa na kiongozi wao. Wengine wanafuata kiongozi wao vile anasema, na wanatii na wanasonga mbele kulingana na vile kiongozi anasema, au kulingana na taratibu zilizowekwa na dhehebu, wanazifuata to the latter mpaka mwisho kwa uaminifu wote. Je, the fact that unafuata kanuni za dhehebu kwa ukamilifu ndio ume qualify kuitwa kanisa halisi? Na wengine kwenye kanisa lao ili lionekane ni zuri, lina miujiza mingi, kila wakati miujiza mingi mingi mingi. Wengine ni vipimo vya kusema lile ndilo kanisa, na pengine idadi ya watu wanaotolewa mapepo kila Jumapili, na pengine na jinsi watu wanavyoanguka pia. Pia wengine wanapima ndio kanisa pale kuna power, lile ndio kanisa halisi. Mchungaji akisimama tu hivi akisema amen, watu wote chini, power ile iko pale. Bado hapo hajasema haleluya, ni amen tu. Akisimama sasa afanye mkono hivi apige haleluya, kuna nguvu pale. Ili bwana, ile ndilo kanisa. Mchungaji anasimama hivi anakuangalia tu hivi na anakuambia shida yako yote. Pale ndio kuna Mungu. Lile ndilo kanisa la kuenda. Na wengine wengi na vigezo aina mbalimbali vya kusema hizi ndizo zinazostahili kueleza kanisa zuri, kanisa halisi, wingi wa watu, wingi wa miujiza, na kila kitu, na utajiri na mengineyo, na jengo zuri na ufahari na namna ya mazishi pia. Kanisa zuri. Wengine wanapima uzuri wa kanisa au ubora wake, wanapima kwa jinsi kanisa lile linazika waumini wake. Ukifa tu watu wote wako hapo, wananunua jeneza wao, wanagharamikia kila kitu, wanakununulia, wanakufunika kitambaa, wanakufika, wanakuzika kwa heshima na taadhima. Hapo ndio kanisa halisi. Mtu anasema kanisa ambalo nikifa sitaaibika, nitazikwa kwa heshima. Hiyo ndio kanisa ya kufuata. Hiyo yote na mengine mengi yale tutakayokumbuka ndio maoni ya watu. Utaniambia kati ya hayo niliyosema ni ipi tiki, ni ipi halisi? Lakini tumesema sasa tunaangalia Mungu anasema nini. Hayo yote kulingana na macho ya watu sio mabaya, na ndio nasema kulingana na maoni yako, kulingana unavyoona wewe. Ukishasema watu waliojaliwa kuwa na vitu vingi Kanisa lenye watu matajiri walio na vitu vingi ndiyo kanisa halisi. Kwako kukosa kuona, utakosoa kwako, unaanza kuwa na huzuni. Usipoona miujiza kama vile unavyoiona sehemu zingine, pasipo kujali miujiza ile inatoka pande gani, tayari unaanza kukosoa kwako na kuendelea na kuendelea. Halafu unaanza kutoa max mahali ulipo, kwa sababu unaabudia kwenye kanisa ambalo ni la udongo, ambalo milango yake ndio hivyo ilivyo, paa lake limekaa jinsi ilivyo. Unaanza kuona hapa hapastahili, sakafu haijawekwa chochote, ni mchanga. Tayari unaanza kupima kiwango cha Mungu katika maisha yako kwa mazingira unayoyaona. Hayo ndio maswali ambayo tunapoendelea kwenda makanisani tujiulize. Tunajiuliza, kwa nini uko mahali ulipo? Naongea na wewe ambaye unanitazama online. Kwa nini uko mahali ulipo? Ni nini kimekufanya uwe pale? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uko pale? Ukiulizwa kwa nini huabudu mahali unaabudu, utaeleza sababu ni nini? Utasema kanisa letu ndilo lilijengwa na mishonari wa kwanza, ndio sababu niko pale. Utasema niko pale kwa sababu ni la familia ya kwetu. Maana kunao wako makanisani husika kwa sababu ndio la kanisa la kwao. Siwezi kutoka kanisa hili kwa sababu babu yangu na babu na babu na babu na baba na sasa mpaka mimi tumekuwa hapo siku zote. Kwa hiyo hili ndio lazima la kweli. Sasa John chapter 6 verse 45 inasema hivi: imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Tumesikia hapo, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila asikiaye na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amin, amin nawaambia, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba yenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kishukacho kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni nini? Ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Verse 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kunywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Turudie ule mstari wa 53. Na Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Kikubwa cha kuangalia ni uzima unavyopatikana. Je, tunachokifanya pale mstari tuliotangulia kusema 45, tumeambia ya kwamba imeandikwa katika manabii ya kwamba watakuwa wamefundishwa na Mungu. Je, mahali tulipo tukiabudu na tunachojifunza, je, kinatokana na Mungu? Ni Mungu amesema tufanye vile tunavyofanya? Yale mambo yote yanayoendelea katikati yetu kwenye ibada yametokana na Mungu? Yanahusiana na Mungu kweli? Yesu anaendelea kufundisha na kusema kuna kitu ambacho kikila utapata uzima, lakini msipokula hicho hamna uzima ndani yenu. Kaeni ndani yangu, kama vile dada yetu ametuambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtakalo mtapewa. Yaani lazima katika ibada zetu tunakuwa tumeunganika na Mungu, tukijifunza kutoka kwake, tukila kile kitokacho kwake. Kumbe tunaweza kukusanyika, lakini huwa hatuli kile anachotoa Mungu Tunakulaga vitu vyetu wenyewe. Sasa Yesu anasema sawa, kusanyikeni na kile mnachokula hakikisheni ndicho kile ninatoa, ili liweze kuitwa kanisa, ili liweze kuitwa kweli ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anasema amin amin nawaambieni, verse 47, amin amin nawaambieni, yeye aaminie yuna uzima wa milele. Alafu anasema mimi ndimi chakula cha uzima, kunila mimi ndio kunawaletea uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa, lakini ni tofauti ninayowapatia hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akile chakula hiki ataishi milele. Tunaulizana, kuna hali ya kuishi milele katika haya tulionayo, katika ibada hizi zetu tunazofanya katika kanisa hili ninaloshiriki mimi, linaongea chochote kuhusu uzima wa milele hapo kwenye umilele? Je, linaongea juu ya uzima huu ama ni mambo tu yasiyojali? Kuna mengine yanaishia kukupa befitting, wanaita hiyo, wanaita mazishi ya heshima. Mengine yanaishia hapo kukupa burial ile nzuri ya kifahari, lakini haliwezi kushughulikia baada ya hapo, halija kuandaa kwa vyovyote. Imekuandaa kwa jinsi unaweza kuwa muumini mzuri na upate heshima, uheshimike na usikose mambo fulani fulani kutoka kanisani, lakini kuhusu asemacho Mungu wao hawajui. Kwa hivyo Mungu anasema kwenye mstari wa 53 ya kwamba msipoula mwili wake mwanadamu na kuinywa damu yake hamna uzima ndani yenu. Hivi mnavyokusanyika, kinachowakusanya kinastahili kuwa ni uzima mnaozungumzia, na kile ambacho mnachoshughulika nacho kama hakihusiki na uzima wa milele, basi ile inakuwa ni kazi bure, halifai kanisa hilo. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Verse 56, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kula mwili na kunywa damu haiishii tu kwenye seremoni ile ya kunywa divai na mkate. Kuna wale ambao wanasema hii Yesu alikuwa anazungumzia ni kwamba mimi jinsi nilivyo tu nisongee pale mbele, ni kwanza nipate kibali cha kula ule mkate na kunywa ile damu, kula divai na mkate, siku ya kula nini? Sakramenti. Kwa hiyo nikienda pale mbele nikipewa ule mkate nikiula na kunywa ile sharubati yenye rangi ile inayowakilisha damu ya Yesu, ndio uzima wangu nimepata. Alichokizungumzia Yesu hapa sio ile sherehe ile ya kukula, bali ni ya kiroho. Yesu kuingia ndani yako, kumla Yesu ni kwamba kumfanya yeye kuwa sehemu ya mwili wako na afya yako ya utu wako, mwili wako, na si mwili tu, bali wewe mwenyewe upate uzima, upate afya njema. Afya ya mtu ni tofauti na afya ya mwili. Umesikia kwamba mtu akisema roho niko salama, hata kama huu mwili unaugua, lakini bado niko na imani ndani ya Kristo, mimi rohoni ni mzima. Kwa hiyo ina maana kwamba hawa ni watu wawili tofauti. Mwili unadhoofika, roho inapata nguvu. Sasa wewe ndio mtu unapofunga na kuomba unaudhoofisha mwili, alafu unatia nguvu roho, unautia mtu, unautia nguvu ule utu, wewe mwenyewe ndio unapata nguvu, kwa sababu kuna furaha kubwa sana wakati umefaulu katika masuala ya kiroho. Ina maana mtu mwenyewe amenenepa, amekaa vizuri, huyo ndio mtu. Sasa Yesu anazungumzia uzima wako wewe, achana na mambo ya vitu vile vya duniani na mwili na mambo mengineyo. Uzima wa mtu. Ukiula mwili wa Kristo Yesu akakukaa ndani ya roho yako, ukakaa ndani yake na wewe ukae ndani yake na yeye akae ndani yako. Sasa wewe mahesabu ambayo wewe kwa kawaida haiwezekani ya kwamba ukae ndani ya nyumba na hiyo nyumba tena itoshea kukaa ndani yako, inafanyikaga tu hiyo ndani ya Mungu. Sasa Yesu anaendelea kufundisha, kwa maana kama vile Baba alivyo hai, mstari wa 57, kwa maana kama vile Baba alivyo hai, ali hai alivyonituma, Mimi nami ni hai kwa Bwana, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kama mimi. Kumla Yesu mwenyewe. Sema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa. Yes. Sasa unaweza ukala mkate na kile kinywaji na ukafa. Wengine wanaletewa hata wakiwa vitandani, wanapelekewa ibada pale ile, akiwa kitandani alishwe na anakula, inaishia kwa ule mwili. Pengine hata anakufa na siku watu wanasema alienda vizuri, maana tulimpelekea sakramenti ya mwisho pale na amekula, na ajabu moja alipokula tu akakata roho, ameingia moja kwa moja. Sio ile inayozungumziwa. Unaweza ukaila ile ukafa kweli, lakini kuna kule kula kwa kiroho, kumweka Yesu ndani yako ni tofauti na vile watu ambao wanasema anainua Biblia akikemea pepo na Biblia akisema kwa kuwa neno la Bwana nikiliweka chini ya kichwa changu nikilala inanifukuzia mapepo. Lakini sio vile, ni neno la Bwana kweli, lakini neno la Bwana ulilolikula ndani ya roho yako likakukaa ndani, likakuwa part of you, ndio linalosaidia. Sio neno lililoandikwa kwenye karatasi, ni neno baada ya kulisoma likakukaa ndani. Ndio maana maandiko yanasema neno la Kristo likae ndani yetu kwa wingi. Halisemi kwamba ukariri likae kwa akili kama mashairi. Halisemi ya kwamba neno la Mungu ununue Biblia nyingi zikae kwa wingi nyumbani kwako. Unaweza kubandika maandiko kila mahali, kama vile watu wanakwenda kubandika scriptures kwenye nyumba zao, wanabandika mambo ya Mungu kwenye gari zao, wanabandika kila mahali, na ukiingia unaona hii nyumba itakuwa ni nyumba ya mteule, kwa sababu anapenda sana mambo yao haya. Sio hiyo, ni neno lililo ndani ambayo Kristo mwenyewe akikaa ndani ndio atakaye kufaa. Una uhusiano naye, anakuzungumzia, anakushika mkono, anakuongoza katika njia yake, iwe chungu, iwe tamu, iwe pana, iwe nyembamba. Of course si pana, ni nyembamba, ina matatizo mengi. Anakuambia nini? Anatembea na wewe katika njia yako, katika njia yake, wewe upate kufaulu. Hapo ndio umefaulu, sio kuanza kuupatia tafsiri yako mwenyewe. Kuna watu wanapatia tafsiri safari ya mbinguni, na tafsiri yao ikigongana, isipoingiana na ya Mungu, wanaachana na hiyo njia, kwa sababu haiendi vile wanatarajia iwe. Ndio maana nikakwambia tunaangalia tafsiri za makanisa ili kujua kanisa bora lilo gani. Kila mmoja na tafsiri yake. Kwa hiyo kuna mmoja hayuko pale kwa sababu ya sababu yake, na hiyo sababu ikibadilika, ana sababu ya kuondoka. Ni kama nimeacha kubarikiwa, sioni mali, sioni nini, pale si pa kuenda. Nasikia kuna wengine watu wakienda wanabarikiwa, heri kwenda pale. Kuna wengine wana kanisa kubwa la kifahari ambapo huhangaishi na mambo ya kushinda mkitoa simiti. Ile ndio kanisa bwana. Pale mnaenda baada ya kuabudu, cha yote ni kuchanga kutoa simiti. Ah, ile sio kanisa bwana, ile mambo mengine. Tafsiri yake. Haya. Sasa ikienda kinyume na vile anavyotarajia yeye, ana sababu ya kuiondokea. Maneno verse 59, maneno hayo alisema katika sinagogi alipokuwa akifundisha wapi? Huko Kapernaum. Tuko pamoja? Huyo ni Yesu anasimama anafundisha. Amefundisha. Anasimama katika sinagogi na kufundisha vizuri. Ni nini kinastahili kuliwa watu wakusanyikapo? Je, ni taratibu zilizotungwa mahali na watu wanazifuata pale? Anasema kinastahili kuzungumziwa na kufundishana watu pale ni maneno yatokaye kinywani kwa Mungu. Kusanyikeni mkisikia kutoka kwa Mungu, sio kwa mtu na sio kwa vitu vilivyotungwa kwa ustadi. Yesu ana haja na watu ambao watakaomsikia yeye. Ndiyo hapo katikati kuna watu walikuja na mambo yao, wakaona kana kwamba wanaboresha injili kae tamu zaidi. Yesu hana hiyo, anaiweka jinsi alivyoiweka yeye, na anataka watu waifuate jinsi ilivyo. Kanisa halitakaa jinsi unavyotaka wewe, linakaa vile mwenye kanisa anavyoliweka liwe. Asubuhi tumeulizana maswali, tukaulizana juu ya ule mfano mwalimu aliyoutoa wa kadhi, yule kadhi dhalimu. Mungu alipokuwa anafundisha sisi kuomba bila kukoma, ya kwamba huyu mwanamke mjane anamwendea endea anamwendea endea, na huyu kadhi dhalimu hampi haki yake kwa haraka.
Na baadaye akasema japo kwa mimi si mcha Mungu na sijali watu, huyu mama ili aliondokee, afadhali nimpe aondoke. Alafu Mungu anatupa mfano huo akiulinganisha na ufalme wa mbinguni, kwamba kama jinsi ambavyo mama mjane yule anamwendeaendea kazi bila kuchoka mpaka apate haki yake, anatufundishaje Mungu? Na kwamba naye Mungu tumwendeendee hivyo pasipo kuchoka, nenda leo kesho, nenda leo, nenda kesho kutwa mpaka akupe. Tukaulizana, hivi Mungu ni mzuri kweli? Kama Mungu ana kila kitu na ana uzuri wote, mbona watoto wake mpaka wamfuate sana, aende mara kwa mara mara kwa mara ndio aje kumpatia? Unaona, mwanadamu anaanza kuweka question mark, huyu Mungu nimfuate kweli? Ili inakuwa kupata vitu vyake ni shida. Huyu ni mtu ameanza ku reason sasa, ameanza kutengeneza vigezo vyake ya imani halisi kulingana na yeye. Huyu Mungu bana, afadhali kwenda kule kwingine, hupati hizi shida zote, unapewa tu haraka. Sasa anataka njia ya Mungu ikae anavyotaka yeye. Kwa hiyo ameanza kukosoa namna ya Mungu. Kwa nini Mungu kama unatupenda hivyo uweke tukitaka kuomba kitu mpaka turudi rudi sana huko na una kila kitu? Kwa nini? Mimi naona Mungu kama wewe anataka kumrekebisha Mungu, kumwambia kwamba kwa kuwa wewe una kila kitu na wewe ni Mungu, wewe si Mungu, ni pendo, wewe unatupenda, unatujali, basi tukija utupatiage hivyo haraka tu, na kama utupatie weka sasa, basi sioni haja ya kukushinda nikikufuata, acha nikae vile nilivyo. Na hiyo ndio injili ambayo shetani anakuja na kuhubiria kuhusu Mungu alivyoihubiri pale shamba la Edeni na kuambia kwamba huyu Mungu hataki nyinyi muwe na akili nzuri mkikula hili tunda. Kwa hiyo anakuambia sasa, nyinyi mtafuata na huyu Mungu kweli ambaye ndio huyo mnasikia, ndio huyo mnasikia mpaka muombe mkirudi, na mtu ana kila kitu na akupatie haraka. Hii si unaona mnahangaishwa. Mwanadamu wa kibinadamu yeye jinsi na ubinadamu wake anaanza kuona na by the way. Huyo sasa akianza kutia by the way, ina maana kwamba akili yake haiko kwenye uzima anaotoa Kristo. Kwa sababu ufalme wa Mungu una vigezo vyake vya kufuata. Kuna eneo zile ambazo zinakaa starehe mnavyotaka, mnapata mnavyotaka haraka haraka, ziko hizo. Lakini Yesu anabaki pale pale, na wala Yesu hawezi kugeuza aseme nimeona kama ninakosa watu vile kwa sababu nimeweka hali zangu kuwa ngumu. Kuna mpendwa mmoja Mungu alimjalia kusafiri katika ulimwengu wa roho na kwenda jehanamu, yani kuonyeshwa mbingu na jehanamu vile ilivyo. Na akapelekwa pale, akasimamishwa mahali na akaambiwa sasa tulia hapa uone. Na akawa anaona sasa upande kuna upande wa chini jehanamu na upande wa juu ni mbinguni. Sasa akawa anaona watu wanakuja watu fulani wanaenda upande wa kushoto, wanaingia huko. Wengi tu, wengine viongozi wa dini, wengine matajiri. Anakuja anawashuhudia tu vile wanavyoingia pande ile wa kushoto, wengi wakubwa wakubwa. Alafu akikaa sana ndo anaona mtu mmoja ametokea, kamoja ndo kamepanda juu. Akakaa anaona wengi wanapita, wengi wanaenda wanaingia tu. Akikaa sana ndo akaona kingine, ndo anaona kingine kamoja ndo kameenda mbinguni. Naambiwa, anauliza huyu ameenda huko juu, na anasema huko sasa ni mbinguni na huku ndo jehanamu, na wengi wanaenda huko. Sasa akamuuliza, mbona iko hivi? Mbona huku mbinguni kunaenda mtu mmoja mmoja mpaka tukae sana ndo tuje kuona mtu mmoja ameingia huko? Ndio sio mistake. Sasa ndo akaambiwa ndivyo ilivyo duniani, jinsi watu wanavyoishi ni wachache wataiona mbingu. Vile unavyoona kati ya watu 100 au sijui elfu ngapi kanapatikana kamoja ndio kamefaulu. Walikuwa wanapita tu, wanapita. Unatarajia kwamba kama nusu kwa nusu, kama vile kura, unasikia kura zinahesabiwa. Unasikia za fulani nyingi nyingi nyingi, alafu ya kamoja ndio ya fulani. Ya fulani nyingi, alafu kamoja ka fulani. Sasa mbingu ikawa design hiyo. Na nikaangalia nikasema hapa duniani tunaweza kuona kwamba tunaendelea vizuri. Kumbe miongoni mwetu ni wachache watakaoingia pale. Na ombi linabaki ndani ya moyo wako, Bwana unisaidie. Kwa sababu wewe mwenyewe umesema ya kwamba njia pana ndio ina watu wengi na njia nyembamba ni wachache wanaoiona. Inalingana ile aliyoonyeshwa kabisa.
Ya kwamba hiyo njia nyembamba ni wachache wanaiona, hii ingine inaingia watu wengi. Kwa sababu gani? Watu wengi duniani wanapoishi wanataka wakae vile wangependa kusikia wakae, sio vile Mungu anavyowaagiza. Yaani inakuwa kwamba njia ya Mungu inakuwa ngumu, na kweli Mungu ameisema jitahidini kuingia kwenye mlango mwembamba, maana mlango ni mwembamba uendao uzimani na njia ni nyembamba, ni ya taabu, sio nzuri, lakini mwenyewe amependa kuiweka hivyo, na yeye ndio mwenye uzima. Utafanyaje? Utageuzaje? Uweze kumketisha ukamshauri, ukamwambia Yesu, kwa design hii hautaona mtu mbinguni, badilisha hivi uone watu mbinguni. Unanielewa? Uwezi mwite Yesu ambaye, hey Yesu, hebu ngoja bwana, hii njia yako umeweka nyembamba, huoni mtu. Na unaona kweli alikuwa anaona mmoja mmoja, lakini inamtisha, haimtishi, inakwambia wewe uliye hai. Njia hiyo sio tamu kama vile watu wanavyofikiria. Haifundishi vile watu wanataka kusikia, inafundisha vile Mungu anataka. Tumesoma mstari wa 45, imeandikwa ya kwamba na watu wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Je, ni Mungu anatufundisha? Tuulizane mahali tunapokusanyika na mahali popote ulipo. Mahali ulipo, una uhakika unachokifundisha hapo kinatoka kwa Mungu? Una uhakika wa Beroya waliotajwa katika Biblia wamesemekana ni watu ambao baada ya kufundishwa na mchungaji, baada ya mahubiri, wanaenda wanaketi, wanaangalia maandiko waone kama hivyo ndivyo ilivyo. Mkristo mwenye kanisa halisi ni yule ambaye anaangalia, je, hiki ninachokikusanyikia hapa ndio kile Mungu amesema? Huyu kiongozi wangu anavyoniambia, je, anatumiwa na Mungu kuniambia yale anayenifundisha kweli ni ya Mungu? Na nikague mwenyewe nione naenda wapi. Wapenda, tuweni makanisani popote pale tuwepo, lakini jambo moja la muhimu tujiulize, tuko kwenye mlango mwembamba bado ama tuko kwenye hii njia pana? Sasa Yesu akaendelea kufundisha verse 60, mstari wa 60. Tuanze mstari wa 60. Tumeelewa pale juu, tumesoma alipofundisha ya kwamba mnastahili kunila mimi, mnastahili kunila mimi, na mstari wa 20, na mule mwili wangu na mnywe damu yangu. Mstari wa 59 anasema maneno hayo alisimama ama aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Sinagogi ni watu wamekusanyika katika hekalu, katika sinagogi, katika nyumba la kukutania, na hawaambia kwamba vile mnapokuja imetosha. Anaendelea kusema hivi, akawafundisha, kusanyikeni sana, lakini angalieni ni nini huwa mnakula katika sinagogi hili, kitawapa uzima. Hii ndio njia yangu. Sasa alipokuwa mkali design hiyo, verse 60, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Mnasikia hilo swali? Ina maana ya kwamba sisi tumekusanyika, kuna yale maneno tunataka tuyasikie sisi, lakini sasa analileta neno lingine hapa ambalo nani analisikia? Sasa hii amekuja nayo, nani atasikia? Ukija design hii, nani atakusikia? Kwa maneno mengine ni kama wanataka kumrekebisha Yesu. Hiyo umekuja naye, hakuna mtu atakusikia. Afadhali ubadilishe, ongea mambo laini atakayetusaidia. Watu ambao wanataka kusikia wanachokitaka wao. Jambo hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Wanaulizana wao kwa wao. Kwa hivyo kama ni hivyo, Yesu afanyeje? 61. Naye Yesu alipofahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wanalinung'unikia neno hilo, aliwaambia, je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipata huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho na tena ni uzima. Unasikia hiyo anaposema Yesu? Maneno ninayozungumza ni roho na tena uzima. Swala haya ninayoletea kwenu ni ya kiroho, sio ya kula na kushiba mikate na kunywa divai hapa ile mmezoea. Mambo ya kunila hiyo sio kunichinja na kunila nyama kama mbuzi. Munanila katika roho, kwa sababu ninazungumza na mtu wa rohoni. Anile katika roho. You sit down and eat from the spirit, ukae sawa. Sasa wanafunzi wao wametaka kuenenda kimwili, jambo hili likawa gumu kwao. Sasa likawakwaza tena.
Lakini kuna wengine, verse 64, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Verse 66, kwa ajili ya haya wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Unasikia kuhama kutoka kwa kanisa moja kwenda lingine? Mimi nimeanza kwa kukuuliza swali. Je, kundi linalokufaa wewe ni gani? Kulingana na maneno ya wanadamu, kundi linalofundisha hivi ndilo la sawa. Kundi linalofundisha hivi ndilo la sawa. Kundi ambalo tutabarikiwa kipesa ndilo la sawa. Kundi ambalo litazika watu vizuri ndio sawa. Sasa wamekusanyika pale na wanafunzi vile vile. Mwalimu halisi ambaye ni Mungu akaanza kufundisha maswala rasmi ya ufalme wa Mungu. Wakaona hapa hapafai, hili si kanisa zuri, tuondokeni. Hatutaki kufundisha maneno ya sampuli. Kuna watu wataondoka kwenye kusanyiko fulani kwenda lingine kwa sababu hawataki vile Mungu anasema, wanataka vile wangependa wao kusikia. Kinachowafanya waondoke, wahame, wamuhame Yesu, sio kwa sababu Yesu anafundisha vibaya, ni kwa sababu wao anachokifundisha Yesu kimekuwa kigumu kwao, na wao wanataka masuala yatiririke wanavyotaka wao. Tuko pamoja jamani? Elewa kitu kimoja, hatukai kanisani kwa sababu ya utamu wa kanisa linavyotiririsha mambo. Tunakaa kanisani kwa sababu pale kuna Mungu anayenena nasi. Naye Mungu hatufundishi tunavyotaka kusikia sisi. Anatufundisha anavyotaka tushike yeye. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anafundisha kwamba iwa mko kwenye sinagogi nzuri, mmejenga, mko vizuri, lakini nitawashangaza leo hivi hapo mlipo mmenila, mmekula mwili wangu na kunywa damu yangu. Hilo likawashangaza, na siku zote wanakusanyika hapo, siku zote kwenye sinagogi wamelijenga vizuri. Leo nikakuuliza, je, ubora wa kanisa unaamuliwa na uzuri wa jengo? So sinagogi lilikuwa, na najua masinagogi yalikuwa yanajengwa vizuri, na watu waliridhika kwenda siku zote wakiabudu na kuondoka, wakiabudu. Desturi za Kiyahudi zilikuwepo. Yesu akaingia akasema, sasa hapa mpaka niweke mambo vizuri. Siku moja alisimama akaongea, akasoma kitabu cha Isaya, Roho wa Bwana yu juu yangu, na akafundisha, alafu akasema leo hii maandiko haya yametimia. Wakamuinukia ati maandiko haya yametimia, wakainuka kinyume chake. Wanakusanyika siku zote. Kuna yale wanayoamini wao na kuna yale wanataka kusikia wao, lakini hawataki kusikia kweli ya Mungu. Sio kila wakati kweli ya Mungu inakaa tamu, wakati mwingine inachoma, inakereza, lakini ni kwa ajili ya kupatia uzima wewe. Waandishi, Mafarisayo, Masadukayo, wale viongozi wa dini ya Kirumi walimsikiza Stefano akiongea na wao, akawahubiria. Biblia inasema maneno yale ya Stephen yakawakata. Baada ya kukata na maneno yale, watafute toba na kumwambia Mungu, tumekuja mbele zako, utusaidie, tusamehe dhambi zetu, tupatanishe na wewe. Badala yake walifanya nini? Walimpiga kwa mawe. Sio kwa sababu Stephen alikosea, sio kwa sababu Stephen alikuwa anapotosha watu, ni kwa sababu Stefano alikinena kile ambacho kinaenda kinyume na matarajio yao. Kwa hiyo kuna makanisa na makusanyiko ya matarajio ya watu, na kuna makanisa yanayoongozwa na Mungu mwenyewe. Na jambo lililoko ni kwamba wanaoongozwa na Mungu, yeye Yesu amesema ni wachache. Wanaomuona Mungu ni gharama. Ndio sema wanitafutao kwa bidii wataniona. Ameiweka hivyo. Nao kuna watu hawako tayari kwa hiyo gharama ya kufanyia hiyo bidii na wachosha. Kwa hiyo wanaishia kutomuona Mungu, wanaishia kukaa hivyo kwa sababu hiyo bidii inawakwaza.
Hiyo gharama ya kufunga na kuomba hapana. Hiyo gharama ya kufanya nini inawakwaza. Kwa hiyo achana na Bwana, hii mambo mzigo mzigo kufunga, Mungu kama atapenda kutupatia hizo vitu atatupatia. Kwa nini akae kama hiyo kazi dhalimu? Kwamba mpaka tushinde tukirudi kwake, tumemwomba mara moja. Kama hajasikia mimi sasa mimi nishaomba amesikia. Yeye ataamua kunipa, akinipa ni sawa, asiponipa ni sawa. Mungu matendo yako, mapenzi yako yatimie, kama utanipa sawa. Ye Mungu anakaaga hivyo. Kikaa na mtu mwingine kwamba nenda kwa mganga ni chap chap, ndio mtu anaenda. Kwa sababu anataka kuipeleka imani ya Yesu anavyotaka iwe. Sasa hawa tunasema kwa vile mstari wa 66 inatuambia vizuri, waliondoka ni wanafunzi wake. Tunashika jamani, waliondoka ni wanafunzi wake waokofu kabisa, waliomuondokea, sio Waislamu ambao wanasema sisi hatuamini. Waokofu kabisa. Inasema kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Sasa wanamuondokea Yesu mtoa uzima, ili waende wakae mahali ambapo wataburudishwa kwa kile kitakachosemwa kule wanakotaka. Tutofautishe na tuangalie, tujiulize maswali ili tufanye maamuzi ya sawasawa. Tunafuatana na nini? Je, hapo tulipo tukisema tumeokoka au tunaenda kanisani tukisema tuko wa Kristo, tunachofuatana nacho ni cha Mungu au ni kile tunachotaka sisi kiwepo pale? Kwa hiyo mafundisho ya Yesu halisi yalipokuja kinyume na matarajio yao, badala ya kutulia wachongwe, wabadilishwe, wakaamua tumerudi nyuma. Kwa hiyo safari yako hatutaki, hatuandamani nawe tena, mambo yao umeanza ni magumu, kwa hiyo sisi tumeanguka. Unatuambia tusome sana, tupite, turauke, tusome. Hii mambo ya elimu imenishinda mimi, naachana na elimu nikae. Heri ujinga uko nafuu. Hii kufaulu kwa gharama sana, ujinga ni rahisi. Unakuwa mjinga tu, yani wewe unakaa hivyo, hakuna mtu anakusumbua. Unajua dhambi, kuambia dhambi haina gharama, lakini unaanza kupata matokeo baadaye. Uhitaji kufunga na kuomba ili utende dhambi. Unakaa tu inajiachia yenyewe. Sasa tatizo ni kwamba mahali utakapoingia ndio pana tatizo. Sasa ile njia pale palipo na mteremko hivyo watu wanataka. Na ndio sababu tunaweza kuwa wanafunzi wengi, lakini tukitaja tupate kipindi fulani tufunge na kuomba, tuko watu 50, watakaopatikana siku hiyo ni 10 ama hata 5 out of 50 members. Jamani, tufungeni na kuomba siku 2 3, wanapatikana out of 50 watu 5. Kwa sababu gani? Hiyo njia ni ngumu. Umeanza kutufundisha njia ngumu. Afadhali hivyo pastor alisema ni kwa hiari, mimi nakaa nyumbani siendi. Njia imeanza kuwa ngumu. Waende Yesu, hii mambo umesema vitu vingine havitoki ila kwa kufunga na kuomba. Ni nani ana haja hizo vitu zitoke? Kama Yesu umesema mambo mengine hayatoki ila kwa kufunga na kuomba, ni wale wanataka kuyatoa. Mimi kwani mpaka nitoe hiyo mambo? Si lazima nitoe hizo. Acha nikae tu nimeokoka basi. Wale wana haja na kwenda kutoa namna ingine haitoki, watoe wao, mimi haya. Sasa wengi wakarudi nyuma. Sasa halafu mstari wa 67. Baada ya Yesu kuona vile, basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Mmesikia jibu la Petro? Wewe fikiria ni wewe sasa. Kanisa lilikuwa na watu wengi, alafu ghafla kiongozi amefundisha mambo, watu wakaondoka wengi, wakabaki watu 12, wengi we miongoni mwao, na kiongozi mwenyewe haimsumbui hiyo. Unacheki watu vile wameenda, idadi kubwa imeondoka, alafu mmebaki wachache hapo. Kwanza watu wanaanza aibu, bado mko pale pale, wachache vile vile, bado mko vile vile, mnaanza kujihurumia. Petro.
Wanafunzi walipo wabaki 12 out of wengi hao, wengi wakahama wakaondoka, wabaki 12. A pastor who remains with 12 members out of mamia ama maelfu, anawauliza, hajuti ndani ya moyo wake, nauliza, na nyinyi mwataka kuondoka? Na wale wasemi hawasemi, unajua Bwana Yesu, sasa hii ni aibu, hata tunaogopa tutapitia wapi tunaposema tumetoka ibada. Makanisa mengine yanatiririsha watu wengi, wanapita barabarani wametoka ibada, sisi tutakuwa tunatoka hawa 12. Ni aibu Yesu, fanya jambo hawa watu warudi, maanake ni aibu, la sivyo hatukufuati. Hapana. Petro akasema tuende wapi? Hapa wewe ndio una maneno ya uzima. Kule wameenda wao wengi, haimaanishi wako right. Wewe ndio mwenye maneno ya uzima. Hapo ndio unasikia kwamba Mungu ni wa kipekee na njia zake za kipekee, haendi na majority. Katika enzi za mwisho, mwanangu, ikiwa utaanza kupima ubora wa kanisa na idadi ya watu, utaanza kupima ubora wa kanisa na miujiza, utaanza kupima ubora wa kanisa utakalokwenda kwa utajiri, utakuwa ni vigezo unavyovitoa, ni vipimo mnavyovitoa, lakini sivyo vya Yesu. Yesu mwenyewe alijali watu wale watakaokubali injili yake, sio wale atakaowasikiza watakavyosema. Kwa hiyo wengi wakaondoka, wakabaki na 12, naye akawapima pia, na nyinyi mwataka kuondoka. Ina maana hata yeye hana shida wao wakiondoka, inategemea na wao. Tuko pamoja jamani? Itategemea na wewe. Kumfuata Yesu inategemea na wewe. Ndio maana aliwauliza, na nyinyi mwataka kuondoka? Hakuambia nawaomba msiondoke. Na nyinyi je? Ina maana iko katika hiari yenu. Kama mwataka kuondoka, ni nyinyi mtajiamulia. Mambo yako wazi. Mkitaka kuondoka kama wale wenzenu walioondoka, na nyinyi nawauliza, na nyinyi hawa 12 niliwachagua, sio mimi, sio nyinyi mlionichagua. Turudie tena hapo. Anasema basi Yesu, verse 67, basi Yesu akawaambia tena shara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Simon Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kwa maneno mengine, Petro anaeleza vizuri, kinachoniweka kwako Yesu ni yale maneno ya uzima unayotoa. Kinachonifanya niwe kwenye kanisa hili ni maneno ya uzima. Kama pale ulipo hakuna maneno ya uzima, hapo uko katika hatari. So Petro akasema ni kweli watu wengi wameondoka, lakini sisi tunaangalia wale wameondoka kwa sababu hawataki stori ya kula mwili wa Yesu na kunywa damu yake. Kuna yale wanataka kusikia, wameenda huko wakakalishane wao kwa wao huko, wakaambiane kile wanataka kusikia, wakatungiane vitabu huko na kufundishana. Lakini sisi hapa tuko kwenye chemichemi yenyewe ya uzima. Tunaondoka twende wapi? Tumepima Yesu na tukaona ya kwamba tuwe wachache tuwe wangapi, hapo ndio kuna uzima. Njia yako sio ya watu wengi. Wewe mwenyewe Yesu umesema njia yako ni wachache wanaiona. Sasa tunaulizana, tufuate wengi au tufuate wachache? Kama njia yenyewe imeelezewa kuwa ni ya wachache, not majority. Kiswahili ndio kinasema majority, wengi wape, hicho ni Kiswahili. Na Kizungu kinasemaje? Majority wins. Achia vizungu na Viswahili mambo yao, tuangalie Biblia inasema nini. Yesu hakutishwa na kuondoka kwa watu, akabaki na 12, na hata wao wakawauliza, hata nyinyi ninawauliza, mwaonaje? Imewakalia ngumu? Hii niliyowaletea ndio ya uzima. Ikiwakalia ngumu, mtapoteza nyinyi. Njia ya Yesu ikiwa ngumu kwetu, sisi ndio tuna hasara. Tukiacha, sisi ndio tunapoteza, kwa sababu hatuwezi kuilainisha, bali tunamwambia Mungu alainishe mioyo yetu ili mapenzi yake yatuingie. Haleluya! Ndio maana Mungu akaongea akasema kwamba atailainisha mioyo ya mawe ipate kuwa mioyo ya nyama, ipokee mapenzi ya Mungu. Hauwezi kwenda na moyo wako mgumu useme sasa mimi naenda zangu. Jipeane kwa Mungu.
Nataka kusikia wewe. Je, una habari? Je, unajua hapo unapoabudu kuna maneno ya uzima? Kilichomweka Petro na wenzake, Petro anajibu kwa niaba yao, anasema kitakachotufanya wewe tusiondoke kwako ni kwamba wewe ni tofauti na kule kwingine, hata kama njia yako ikoje, lakini ndio kuna uzima. Tufuatane na kanisa, tufuatane na Ukristo kwa sababu ya uzima wa milele. Amen. Sasa 69, nasi tumesadiki na tumejua ya kuwa wewe ndiyo mtakatifu wa Mungu. Kusadiki na kujua. Hiyo ni kusadiki ni hatua moja na kujua ni hatua ya pili. Mkristo anayeishia kwa kusadiki tu bado mpaka ajue. Kuamini ni kusema nini? Kwa kusadiki ni maneno umeambiwa, ukasadiki, sawa, nimekubaliana nayo kulingana na vile umesema. Baada ya muda unaanza kuyaishi hayo maisha, alafu unajua kumng'oa mwokovu kwenye uokovu wa kuamini ni rahisi, lakini kumng'oa mwokovu kwenye uokovu wa kujua ni ngumu, kwa sababu hapeani ripoti, hapeani ushuhuda aliyofundishwa, anapeana ushuhuda wa yale ameona katika maisha yake. Kuna mtu amefanya kuaminishwa tu, lakini kuna mtu baada ya kuamini sasa anajua. Sasa inaanza na kuamini, after kujua unajidiscover mwenyewe hapo, nasema wow, I know. Ndio maana Paulo akazungumza ili nimjue, that I may know him and the power of his resurrection. Ili nimjue, sio ili nimwamini. Kuamini ni hatua, ni kama shule ya msingi, ama ni hatua ya msingi actually. Kuamini hatua ya msingi. Usiishi katika msingi ule, katika maziwa. Unaingia katika ukomavu, utu uzima katika roho. Hapo sasa unajua mimi ninajua. Siko ndani ya Yesu kwa sababu niliambiwa. Niko ndani ya Yesu kwa sababu namuona katika maisha yangu. Ni mtu asiyepeana ushuhuda aliyousikia, bali anapeana ushuhuda wa maisha yake anavyomuona Mungu ndani yake. Mtu kama huyo huwezi kumng'oa. Ndio nikasema siku moja, siendi kanisani, siendi maombi, siendi mkutano kwa sababu ilitangazwa. Naenda kwa sababu najua umuhimu wake. Mimi ndio ninaenda kula. Sawa bwana? Unapokuja kwa ibada umekuja kwa ajili ya kiu na njaa yako, sio kwa sababu huwa mnaagizwa kwenda. Kwa hiyo Petro anasema ya kwamba Yesu, tuondoke, mizizi yetu mahali imefika, tumepita kwenye kuamini, tunajua. Haleluya. Mwambie jirani yako upite kwenye kuamini ufike kwenye kujua. Sio kusadiki tu, nasadiki, nasadiki. Fika mahali umejua sasa. Ndio nitakapokuuliza swali unanielezea mwenyewe, sio kulingana na vile nimeambiwa. Pastor wetu anasemaga, kiongozi wetu wa dini anasemaga, umekula mwenyewe, unasimulia ulichokila. Last time tuliona habari ya Ezekieli ambaye alikuwa anatumwa, akaambiwa kula ili gombo, akalila likawa kama tamu ya asali. Alipolila akaambiwa sasa kawazungumzie wana wa Israeli. Akienda anaelezea utamu wa gombo lile alilokula, kwa sababu ladha yake anaijua. Ni tofauti na kuambiwa chakula hicho nimefunika, pelekea wale. Sasa unapeleka, ukiulizwa inaonjaje? Mimi hata sijui, nimepewa hivyo hivyo. Sasa hiyo ni tofauti, lakini unakula inakuwa ndani. You know the taste. Unajua imefanya nini kwa afya yako. Yaani unakila ile chakula, umeona ladha yake, umeona manufaa yake kwenye mwili wako, imegeuzaje mwili wako, ina nutrients gani, ina manufaa gani kwenye mwili wako. Mpaka sasa ukisimulia unatoa ushuhuda wa moja kwa moja, unasema hili neno la Mungu mimi limenifanya hivi, limekuwa afya kwenye mifupa yangu, ilikuwa inauma sasa hayumi tena. Sio kwa sababu niliambiwa, nimetumia. Ni sio kwa sababu nimeaminishwa, bali nimejua. Imani huja kwa kusikia. Ndio inaingiaga ndani ya mtu. Unaamini, unaonja, ukionja unapata ladha, unaendelea kula, you become what you eat. Hallelujah. You become what you eat, not by hearing, but because you fed on it, na iko ndani yako na unajua imekufanya usikieje.
Kwa hiyo unaelezea mtu ladha yake na utamu wa kila kitu. Kwa hiyo Petro anasema tunapoongea habari ya maneno ya uzima wa milele, tumekaa na wewe, tumekukula kama unavyosema, tumeikunywa damu yako kama unavyosema, na sisi tumejua, sio kusadiki tu. Amen. Yaani hatubebi mambo ya kuambiwa, tunayo ndani yetu. Haleluya. So tufikie hapo wapendwa, kwa design hiyo. Tumesadiki, tumejua kwamba wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu, sio kwa kuambiwa. Tumekaa na wewe, tumekuexperience, tumekaa, tumejua. Verse 17, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua nyinyi thenashara na mmoja wenu ni shetani? Alimnena Yuda, maana Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti. Alimnena Yuda mwana wa Iskariote, wa Simon Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara. Kwa hiyo tuko safarini, tuko safarini kuwa Mkristo ambaye kweli yuko safarini, na Mkristo ambaye anaweza kuielezea maana ya safari yake. Kuna wengine hawezi kuelezea, anaendaga tu, anaendaga tu. Unaenda kanisa lile kwa nini? Ndio pale nilikuta, ndio liko karibu, nikaenda. Ndio liko karibu, naenda. Kwa nini ushiriki pale? Watoto wangu walianza kwenda hapo, ikabidi nikaona aibu kubaki nyumbani, nikajiunga nao, kaanza kwenda hapo. Kwa nini naenda pale? Sasa mke wangu na watoto wameenda hapo, mimi nikajikuta nimevutwa tu ninaenda huko. Sababu ndo anazotoa. Ukiulizwa, je, una benefit chochote katika roho? Wacha vile ambavyo mkeo anajibu kwa niaba yako ama watoto wanajibu kwa niaba yako, au wameondolewa, umesimamishwa peke yako. Tueleze kwa nini uko pale, kwa nini hujaondoka? Tumeambiwa wanafunzi wengi walihama wakaondoka, wakabaki 12. Unaulizwa Petro, unaona Petro anapoulizwa anajibu kwa uhakika, kwa sababu anaijua safari yake. Wateule wa Bwana, tuweni na uhakika wa safari tulionayo. Tuabuduni mahali tunaabudu, kwa sababu tuna hakika pale Mungu yupo. Amen. Nani alifundisha? Ni Paul. Akasema pakija mtu mwingine wakifundisha injili kinyume na ile ipo ama ile tulihubiri, hata sisi wenyewe tukija tukihubiri injili kinyume, au malaika toke mbinguni aje ahubiri kinyume, na walaaniwe, kwa sababu it is that serious. Haijalishi nani anaileta. Na mimi ninakwambia, kama hata mimi nikiwa mchungaji wako huu muda wote nikaanza kufundisha maneno kinyume na Yesu anavyotaka, ondoka, nenda mahali Yesu anaongea. Unaelewa bwana? Kama Paulo alisema hivyo, mimi ni nani niseme? Nasema hata hapa tulipo, kama sifundishi maneno Yesu anayosimama nayo, hufai kuwa hapa, kwa sababu unapotea. Lakini kama tunafundisha Yesu anavyosema, tukihimizana katika safari ya imani, jinsi tutakavyompendeza Mungu, tukiandaana kwa ajili ya mbingu inayokuja, hatuonge miujiza ni sawa, Mungu anatenda, pesa ni nzuri, majengo mazuri ni majengo makubwa na mazuri ni kitu kizuri, lakini sio jambo la msingi. Sitaitetea kanisa yangu kuwa imefaulu kwa sababu ina jengo kubwa, sio kwa sababu mmetajirika sana. Mkitajirika basi nikasifie watu, lile jamani ndio kanisa, angalieni magari mangapi yanapakiwa pale. Hapana. Bado nitakuwa nimetoka kwenye injili halisi. Nitaihubiri injili halisi, iwe tamu iwe chungu, Mungu anaileta jinsi ilivyo, kwa sababu njia yake hajabembeleza mtu, hajaweka peremende watu wamumunye ndio wamfuate. Hapana, anahubiri jinsi ilivyo na kuambia uzima huu chagua, na ukienda kwingine utapotea. Alafu unakaa, alafu unaamua. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni nyakati za mwisho hizi zinatupasa tuamue vizuri, tuamue vizuri, tukague vizuri, tuamue kwa nini tutaenda pale na kwa nini tunaacha pale, kwa nini tutaenda hapa tuache pale, hivyo. Na una uhuru wa kufanya hivyo kwa sababu tunataka kuingia mbingu. Petro akasema hatuondoki Maana maneno ya uzima unayo wewe. Wengi wameondoka waende kule wanakoenda wajimwaemwae na starehe zao, lakini mimi hata kama njia yako sijaielewa vizuri, utanieleza Yesu mpaka nielewe, maana nataka uzima wa milele. Iwe ngumu Baba, sitaondoka. Nifundishe mpaka nifaulu. Niko hapa, nifunze mpaka nifaulu, niweze kuingia. Sitakimbia. Kwa kuondoka kwangu sitajisaidia. Ni ngumu Bwana, niwezeshe mpaka nitoboe. Hakuna njia nyingine. Amen. Tusimame. Karibu kijana wangu, tuendelee.